Kwanza mamangu alikuwa ananipa moyo, anasema kama unapenda hicho kitu pambana nacho.
Mm.
Lakini mwingine ni Manyota. Yes, alikuwa ananisaidia kwamba bwana, hapo umeenda hivi, hapo sio, hapo hivyo, kwa akawa kidogo ananiweka kwenye music.
Mm.
Yes.
Kwenye historia ya jina lako hapo hivyo, narudi kwenye jina kidogo hilo Medusa.
Mm.
Unafahamu tafsiri yake ni nini?
Medusa yangu mimi sio ya shetani.
Mm.
Yeah.
Mm.
Medusa yangu mimi ina XAH.
Okay, kwa Medusa like kitu kama hicho.
Yeah, yes, but mimi naita Medusa kwa sababu sasa hivi watu wengi S wanapenda kuweka X.
Mm.
Okay.
Yes, kwa mimi ya kwangu ni Medusa. But hata Medusa pia ipo sawa, but sio ile ya shetani.
Mm. Mm. Okay.
Yes.
Na umezungumzia familia, mpaka sasa hivi familia inaendelea kukusupport?
Yeah, kwa asilimia kubwa.
Mm. Mm.
Wananisupport sana. Moyo pia, hata mtu akikutia moyo nao pia ni support kubwa.
Okay, sawa.
Hata kama hawakupi chochote, kwa sababu hawana uwezo mimi wa kunipeleka studio, hawana uwezo wa kufanya chochote.
Mm.
But moyo tu anaonipa mom, dad pia unatosha kwangu.
Mm. Kwani bado unaendelea, bado unasoma au umeshamaliza kabisa?
No, nishamaliza.
Mm.
Yes, chuo nishamaliza, niko kitaa tu sasa hivi.
Mm. Na nani anakusimamia katika mziki wako?
Manyota.
Manyota. Mm. Kwa hiyo Manyota ndio umetoka naye mbali mpaka sasa hivi?
Yeah.
Mm.
Nimetoka naye mbali kwa sababu nilivyorudi kitaa ndo nikawa nipo naye.
Mm.
Yes, aliniona akasema mdogo wangu na kitu tutafanya kazi. Kwa sababu mimi mwanzoni nilikuwa sio mtu wa singeli.
Mm.
Yes, mimi napenda sana Baibuda.
Mm. Baibuda ni aina gani ya mziki huo? Tuambie.
Ni kama hizi za Kiislamu. Anapenda sana kuimba Zuchu.
Mm.
Yes, anapenda sana Zuchu kuimba Baibuda, but mimi napenda sana hicho kitu.
Mm. Mm.
Lakini Manyota akaona sasa hivi muziki wa singeli umetake cover sana.
Mm.
Kwa akaniambia mdogo wangu, hebu tufanye kitu cha singeli. Nikamwambia yes, ni good idea.
Mm.
Kwa tukafanya singeli, nilikuwa siwezi. Yaani dada, in short nilikuwa ni singeli, sikuwaigi kujieka kwenye singeli. But niliimba ile nyimbo, kwanza nilikuwa nafanya mazoezi tangu muda, nikienda kwenye shows hivi naona watu wanaimba sana singeli, kwa nawaangalia nasema yes, kumbe wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, na mimi najitahidi na kuwa najua hivyo hivyo. Yeah, nikajikuta na mimi nipo kwenye mfumo wa singeli.
Mm. Unahisi kwenye mfumo wa singeli unaweza ukatoboa kiharaka zaidi?
I don't know, but sijajua. Kwa sababu mimi mwenyewe huko ndo nimeingia kwenye singeli, sijajua, yani sikudanganya.
Mm.
But mimi kama mimi naona nitatoboa.
Mm.
Lazima uwaze hivyo kwamba utatoboa.
Najiamini.
Kama kuna kitu unataka kumuuliza hapo.
Nilikuwa nataka niseme oh, umetoka kwenye mchezo, sio nilikuwa fair tu. Anyways, unajua watu wengi wanaamini kwenye muziki wa singeli, jamii yetu ambayo inatuzunguka, we believe that kwamba singeli ni muziki fulani wa kihuni kinoma. Yaani kwamba mtu ambaye anaimba muziki wa singeli bwana, hauona kama inaonekana muziki fulani wa kihuni sio kweli wala nini, au muziki wa mabalia, unajua zile.
Mm.
Sasa lakini pia ukijaribu pia kuangalia kwenye industry ya muziki, baadhi ya watu wa kike ambao wanafanya singeli ni wachache sana.
Yes.
Mimi hapa naweza nikafanya kufanya hata counting. Sidhani hata kama kuna msanii wa singeli wapo, lakini labda maybe watu wafahamu, lakini pia ni wachache.
Wachache sana, wachache sana.
Kwa mfano mtu kama Zuchu ana hizo category za kuingia kama kwenye singeli alafu anatoka na vitu kama hizo nini.
Mm.
Kwako kama mtoto wa kike alafu ndio umeingia kwenye muziki wa singeli the first time, hukufikiria kuona kwamba mimi kama mtoto wa kike nikiingia kwenye singeli naweza nikachukuliwa boko na jamii ama vipi, au jamii inakuchukuliaje?
Yeah, kakangu sio poa. Kwanza watu wengi sana wananiona mimi ni msela.
Wanakuona msee.
Mm.
Wananiona mimi ni msela, lakini sipo hivyo. Kwanza yani hata mamangu alivyosikia, mamangu mimi hapendi sana singeli.
Mm.
Ni mtu wa dini sana.
Mm.
Mm.
Akaniambia, mama, mbona kama nasikia unaimba singeli? Nikamwambia, mama, hadi wewe umejua.
Yeah.
But yani nikamwambia yani mama acha tu kwa sababu tu nimeimba hiyo basi ile video imeenda viral, sikujua kama itaweza kwenda vile. Yes.
Mm.
But mimi nikamwambia mama, mimi napenda kuimba. Yani nitaimba chochote, kiwe singeli, kiwe nini. Hata wengine wakiniona, Medusa, Medusa bwana, mimi naambia jamani sipo hivyo. Yes, yani sipo hivyo kwa sababu mimi nimeimba tu kama singeli because kwanza sijaimba kama msela sana. Yes.
Mm.
Kuna watu wanaimba hivyo but mimi napenda sana kuimba singeli yani.
Unamwambiaje mtu ambaye anasema singeli ni muziki wa kihuni? Mtaani hapo umepita sana, umekutana na mashabiki yako, anakuambia sasa mwanangu, Muziki wa singeli wa kiuni, mwana wewe unamjibu nini? Umekaa naye maskani.
Kwa mziki wangu mimi naoimba nitamjibu sio wa wauni.
Yeah.
Yes, kwangu mimi ninaoimba mimi. But kuna ule wa wauni upo. Naujua sio shika panga, sio nini hivyo, yes.
Yeah.
But mimi mziki wangu mimi ni kama ladha.
Kabisa.
Yes, yani naimba ladha. Kwa sababu hata kidogo nako napitia kwenye zile Bible.
Ni msanii gani kwani ambaye wewe unamwangalia sana?
Yeah. Mimi namwangalia sana Zuchu na Ruby.
Na Ruby.
Yes, Ruby na Zuchu.
Okay.
Mm.
Na moja kati ya watu ambao watamani kufanya nao kazi maybe wasanii wa singeli wasema bado nikipata collab na mtu fulani hapa nitaweza nikapenetrate.
I think wapo kama watatu.
Ehe, nani?
Donny Breeze, Malume na Msomali.
Na Msomali.
Msomali anatajwa sana ndugu yangu.
Kabisa.
Yeah, kwa sababu ana kitu anaimba.
Mm. Mm.
Anaimba.
Ushakumpa sikio Msomali Dabonge?
Yaani namsikia, namjua kabisa, sio kumpa sikio.
Eh? Ah, ndio maana nimekuuliza ushakumpa sikio Msomali.
Maana huyu watatu anamtaja sasa Msomali ana kitu cha tofauti ndugu yetu.
Eh? Okay, sawa, I can see.
Mm.
Na kwa mfano ulikuwa unazungumzia hapo kuhusu situation ya familia yako, babi mkubwa wako ni mtu wa dini. Umeelewa vizuri? Mimi kwamba kwa mara ya kwanza wakati tunaingia kwenye singeli hakuamini kwamba pia nimesikia unaimba singeli. Ni kwamba reaction yake ilikuwa ni kwamba tu amekuuliza tu hivyo ikaishia hapo, ama mama alijaribu kukataza kama mwanae kwamba mimi sitaki uimbe singeli kabisa?
Mama hajanikataza hivyo kabisa, ni kwa kugomba? Hapana, kwa sababu nishaambia mama mimi napenda kuimba. Alafu mimi nikamwambia mama mimi sijaribu, mimi nafanya. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda nimeimba singeli, sio kwamba eti mwanao ndo nimeingia kwenye kundi la wauni.
Mm.
Hapana. Mimi nimeimba singeli, alafu singeli nayoimba mimi. But alikuwa anasema kwamba hiyo sehemu ambayo uloingia sio, mimi nikamuelewesha. Unajua ukimuelewesha mzazi anaelewa.
Anaelewa, yeah.
Mm.
Kwa hiyo nikamuelewesha, akanielewa, akasema sawa, kama unaona iko sawa, lakini usiingie sasa deep kabisa, yani eti ndo uingie kabisa kwenye hilo makundi mabaya nini.
Mm.
Nikamwambia ni kweli mama, naelewa.
Na unaweza kujizuia vipi na hayo makundi maybe kwenye kupitia muziki wa singeli? Maana tunajua vile kwa sababu ameshajua. Wewe unajuzia juzia vipi au una handle vipi hizo situation?
Mimi nitakuwa mimi kama mimi.
Wewe kama wewe, yani kwamba sio mtu copy na kupaste mtu fulani kafanya nini, hauna hizo.
Mimi kama mimi, yes.
Okay, sawa.
Mm.
Naomba niambie ndoto yako kubwa ambayo unatamani kuweza kuitimiza kupitia kwenye muziki wa singeli.
Ndoto yangu kubwa mimi ni kuwa mtu bora niseme. Sijui kama niko sawa.
Mm.
Yaani nataka kuwa mtu ambaye watu hata kama nikiwa nafanya kitu wakikubali.
Mm.
Iwe kwenye singeli, iwe kwenye bongo flava, iwe nini. Yaani napenda nifanye kitu, sitaki kujaribu, nataka kukifanya.
Nataka kufanya.
Yes, nataka kukifanya hicho kitu.
Mm.
Yaani hata mtu hata kama akinisikiliza ajue yes, huyu kweli ni Medusa, amefanya hiki kitu. Because yani kwa mfano kama umeingia kwenye game la kupambana kwenye mziki, watu wengi sana wananielewa. Kuna watu wengi sana wanataka kushindana na wewe. Watu wengi sana nawaona wanapenda yani Medusa, Medusa ana kitu, hajui kuimba nini. Yes, mimi napenda hicho kitu, napenda unichane. Napenda uniambie dadangu bwana, kusema kweli hujui kuimba, but sawa, sijui kuimba lakini unanipa nguvu nizidi kuimba, yani sasa ndo nitakuwa maradufu ya hapo. Kwa mimi ninachotaka kwenye singeli niende, yani ni sijui hata nijibuje kaka.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mm.
Yani niwe sehemu ambayo yani yes, yani nahitaji niwe sehemu.
Sehemu fulani hivi ambayo Yaani ifikie hatua tukuite the queen of singeli kama ndivyomuita Lesa Badula, king wa singeli, na yeye ile top ile nafasi fulani ile kwamba bana mimi ndo malkia wa singeli.
Mm. Yes.
Yeah. Inawezekana ikawa kwenye singeli pia. Inawezekana nikatoka labda kwenye bongo pia.
Mm.
Yes.
Kwa hiyo mimi kwamba unafanya muziki wa singeli lakini unafanya mix ya singeli plus pia bongo flavor nini unagusa gusa.
Yes.
Yaani haujawa ile systematically kwamba mimi ni singeli tu.
Yeah. Mimi sio system singeli.
Ah, okay, sawa.
Mm.
Na huwa unazingatia vipi production wakati unafanya kazi? Huwa una believe kwamba kufanya kazi na producer mkubwa ndo inaweza ikasaidia wewe kupenetrate ama nini kupitia muziki wako?
No, hapana. Mimi nafanya na mtu anayejua kufanya.
Anayejua.
Yes. Hata kama ni producer mdogo. Lakini nikimuona kabisa huyu anajua. Unajua kuna
Mm.
Ana kitu, yeah.
mtu, yes, kama ana kitu.
Tutafika mbali tu. Lakini sio kwamba eti nataka kuwa msanii basi niende kwa maproducer wakubwa.
Mm.
Nayo pia ni sawa, lakini pia hata huku nao wadogo wapo, wanaojua wapo. But yani mimi anayejua kufanya kazi basi ndo nitafanya naye.
Tukizungumzia kwenye upande wa muziki, industry ya muziki kwa watu wa kike ambao wanafanya muziki, tumewahi kuona baadhi pia dada zetu ambao walikuwa hapo kwenye game kitambo walishawahi pia kuacha muziki, lakini pia kuna wengine wanazungumza wanasema kwamba mtoto wa kike akiingia kwenye muziki anapitia changamoto nyingi sana. Labda wewe tangu umeingia kwenye sanaa ya hii tasnia ya muziki, ulishawahi kupitia changamoto zozote kama mtoto wa kike ukafikia hatua ukasema ukajutia ukasema hebu ngoja mimi niache muziki labda kutokana kuna changamoto ambazo mimi nimekutana nazo?
Changamoto kwa kwenye usanii wa kike kweli ni zipo nyingi. Mimi pia sitaki kuongea uongo kwa sababu mimi mziki sio kwamba ni mtu ambaye nimeishi sana kwenye mziki. No. But yani changamoto ambayo inayokujaga sana kwa wasichana ambapo wanafanya mziki ni kwa maybe labda kupata mtu wa kuwa naye.
Mm.
Yes. Kwa unakuta yoyote anayekuja unatamani uwe naye, lakini huna ile akili kwamba bwana hapa ninapoenda pana nini, maybe kuna nini. Na kingine maybe labda kuapproachiwa, unakuwa unaapproachiwa.
Mm.
Yeah.
Watongozwa sana.
Yeah, jamani.
Mm.
Kwa yani unakuta yani unakata hadi tamaa sasa. Kwa sababu yani, ila mimi kusema ukweli mimi hivyo bado sijapitia.
Mm. Okay, sawa.
Yes, nisiongee uongo sana, bado sijapitia.
Mm. Mhm. Natamani kufahamu, unajua nyinyi ni wanamuziki ambao mnarekodi nyimbo zenu usiku na inakuwaje masuala yale ya usiku, bi mkubwa anakubali uende usiku kurekodi na mazingira yakoje kwako wewe, usalama wako kiujumla?
Mamangu hapo akubali, niseme tu ukweli. Kurekodi usiku akubali.
Sasa nasikiaga ndo wakati mzuri usiku umetulia.
Yeah, ni wakati mzuri.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi mimi najitegemea mwenyewe. Yeah.
Mm.
Mama anajua kabisa kwamba mimi najitegemea mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo ninaishi kwenye chumba changu.
Okay.
Natoka, narudi, natoka.
Kwa unajitegemea sasa hivi.
Najitegemea.
Natamani kujua hiyo tattoo ya hapo. Mimi mbea ndugu yangu, natamani kujua hiyo tattoo hiyo hapo. Umeandika Mrs. Kusi. Hii kwaje hiyo ndugu yangu? Tattoo hiyo mpaka ukafikia hatua ya kumchora, sio ni mtu huyo, sio ni nani, sielewi. Mm.
Dada ni ujana tu.
Mm. Sasa wewe kwenye ilikuwaje mpaka ikafikia hatua mtu ukamwandika kwenye mkono? Mambo haya.
Ni ujana.
Mm.
Wewe elewa tu ni ujana.
Nahisi mbona kupoa historia nzima.
Hapana, unajua mtu ukimwandika kwenye mkono unajua
Yeah, nitang'ang'ania tu hapo, nitang'ang'ania tu, yes.
Hapo umeiva kwa kweli kweli. Na una management labda inayokusimamia katika mziki wako wa Singeli? Au unaona manager?
Mimi swali nisemaje?
Au ndo Manyota anasimamia?
Yeah, ni msanii mwenzangu huyu. Ni msanii mwenzangu. Kwa yani anasimamia vitu vingi sana. Yes, anasimamia vitu vingi sana kuanzia studio, maybe hata kwenye kurekodi video.
Mm.
Yes, but management hatuna bado.
Bado.
Tunapambana sisi kama sisi.
Sawa. Na msanii yupi ambaye unataka ufanye naye collab kwa upande wako?
Kwa bongo, kwa singeli.
Ni kwa Singeli. Sema huyu nikifanya naye huyu nitakuwa nimefikia hata robo ya ndoto zangu.
No. Naona watu wanafanya vizuri.
Na nitajia hata wawili tu, wawili tu.
Malume napenda sana anavyoimba.
Mm.
Ndio maana napenda sana nyimbo zake nyingi sana nazofanyia challenge nini hizi zote zinafanyaga za Malume.
Mm.
Malume napenda sana kufanya naye collab na Msomali.
Mm.
Yes, na Msomali. But kuna wasanii wengine wa kike wa Singeli kama nani?
Mm.
Kama huyu aliimba, simjui kwa jina basi anaimba nyimbo ya Ex Pole. Ex Pole.
Mm.
Sue.
Mm.
Nisa, yes.
Sana anavyoimba na yeye. Na yule anatumia Baibuda pia.
Okay.
Yes, yani singeli yake pia ina Baibuda.
Mpaka sasa hivi umetoa nyimbo ngapi?
Nyimbo mpaka sasa hivi ninazo 3, lakini kuna nyingine nimeshirikishwa.
Okay. Unaweza kutuimbia kwa kiasi tufahamu. Unajua kipaji lazima tusikie ladha. Si unajua ndugu yangu.
Nilikuwa nataka niulize swali moja kabla hajaenda kwenye kuimba, sababu naona pia muda nao unatukimbiza. Yeah.
Unatukimbia sana.
Hivi upo kwenye ndio umeingia kwenye muziki wa singeli. Je, umeshaanza kupata maybe mafanikio kupitia muziki ambao unaofanya au tututu kwenye singeli na hii muziki mingine maybe ushaanza kuokota maokoto?
Aso kwa kiwango kikubwa sana. Yes. Na show hizi tunafanya fanya.
Lakini zinatokea. Kwa mfano mtu akisema sasa hivi mimi namtaka Medusa bana aje perform kwenye kiwanja changu, shilingi ngapi tunafanya biashara?
Hapo sasa ni maelewano. Sijajua sasa kwa hiyo sehemu ilivyo vipi.
Kwa hiyo ni kwamba means nyie mna perform kutokana na mazingira. Kwa mfano tukiwaambia labda ni let's say White Sand kwa sababu ni sehemu kubwa pako fulani classical na unapanda dau. Kama nikwambia twende Buza kule kidogo tunashuka.
Yaani ni maelewano. Unajua kila kitu ni maelewano kaka.
Nimeelewana.
Siwezi nikasema kwamba eti ni shilingi ngapi wakati hujaelewana na mtu.
Hamna.
Hata wewe mwenyewe pia lazima uelewane na mtu.
Lakini si unaweza ukawa na vigezo vyako mwenyewe kwamba bana mimi sawa kwa sababu sina management.
Ndo atajua sasa kwamba mimi vigezo vyangu vipo hivi, vipo hivi.
Okay, sawa. So lakini by that means ni kwamba tayari okoto lipo na unaona okoto lipo linapatikana.
Yeah, yani vyovyote utakavyotupigia simu tuambie pia sawa.
Kwa wiki unaweza kufanya show mara ngapi? Maana naona wasanii wa singeli wengi sana, yani wako busy sana.
Yes, na wanapenda sana sasa hivi muziki wa singeli unapendwa sana. Kwa wiki naweza nikafanya show hata 3, 4.
Na kwa wiki. Na kwa kidogo hapo mkono unaingia kinywani fresh kinyamwezi, tunaishi.
Mashallah.
Kiasi, mashallah kidogo.